Uliofadhiliwa na wahisani kutoka shirika moja lisilokuwa la kiserikali. Mwanahabari wetu wa maeneo hayo Pati Makoha Mamai na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa mradi huo kwenye soko la Cheptais, wakazi na wafanyabiashara hao wamedokeza kuwa ni afueni kubwa kwao, kwani wamekuwa wakihangaika kutafuta bidhaa hiyo muhimu, huku wakipongeza shirika la International Transformation Foundation kwa ushirikiano na shirika la CDS International kwa kuwajengea mradi huo wa maji.
Sababu wafanyabiashara hawa walikuwa wametusukuma. Unakumbuka mheshimiwa, walikuwa wanalia maji sokoni hakuna. Kwa hivyo shirika hili lilipo kupitia kwa CDS Kenya, walipokuja kwa ofisi kuomba ruhusa ya kuweka mradi huu mahali hapa, tulikuwa wepesi sana, kwa sababu walikuwa wanakuja kutusaidia.
Maji haya yametusaidia, tumepanda miti shuleni. Ukija shule utapata miti mingi sana. ITF ni shirika ambalo limetusaidia kwa njia mingi sana.
Nataka kushukuru ITF kwa kufikiria kwamba mbali na kupeleka maji shuleni, wameonelea ni bora pia kuangalia members of the public. Na sisi kama source ya maji tunafurahi sana kushirikiana nanyi.
Tumekuwa tukitumia maji chafu hapa sokoni, lakini kwa saizi tumeona tumepewa maji safi. Tunashukuru sana kampuni ya ITF kwa kutuletea maji safi. Hata naona tutakula matunda yaliyo safi, yatakuwa yanaoshwa ndio tunakula.
Tunafurahi kwa sababu tumeona maji ikiwa karibu. Sisi kama walemavu tunafurahi kwa sababu wakati unahitaji maji unaweza kupewa maji, pengine ina madhara, inatuletea magonjwa, lakini kuanzia wakati huu tunafurahi sana.
Tunaweza kuwa na partnership at least to elevate a tank whereby in case of any water fluctuation, then that stored water will be used by the market workers.
Kwa upande wa mwakilishi wadi ya Cheptais Martin Cheseto akisema mradi huo utasaidia kupunguza maradhi yanayochangiwa na maji chafu na kudokeza kuwa afisi yake imetenga shilingi milioni 4 kusambaza maji maeneo mbalimbali, kando na kutenga shilingi milioni 5 za kununua ardhi ya ujenzi wa soko la kisasa.
So tukileta maji tunaenda kusaidia wananchi wa Cheptais ili tupate maji safi na tupunguze maneno ya maradhi ambayo inaweza kukuja kwa sababu ya maji chafu. Hii mradi ni muhimu sana. Mimi kama kamati vice chairman wa kamati ya bunge la kaunti la Bungoma nasema kwamba is very good and is very welcome that this program ama this project inakuja katika hii sehemu. Expand to other markets. Hawa kina mama wa mboga, kina mama wa nyanya na wafanyabiashara na shoeshiners watakuwa na wakati mzuri sana ama wakati rahisi sana kuhakikisha kwamba usafi inadumu katika hii sehemu. Kwa financial year nimeweka pesa milioni 4 ili kusaidia kusambaza maji katika hii sehemu zingine. So nyinyi mkinishikilia kwingine, nasema kwamba asante. Kuna sehemu shamba ambayo ya soko tunaenda kununua, tutanunua aidha upande huu ama upande huu. So nimetenga shilingi milioni 5 ya kununua eka moja ama zaidi ya soko.
Asante.
Kwa sababu hii soko imekuwa ndogo sana.
Maafisa kutoka shirika la CDS International lile la International Transformation Foundation wakiahidi kushirikiana na serikali kuhakikisha maji safi yanawafikia wananchi, kando na kutoa mafunzo kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira.
We have done water at Cheptais SDA Primary 2014. 2020 tumefanya Kamata Primary, tumefanya State Primary. Tungeleta na tangi, lakini kwa sababu ongejenga hapa, lakini kwa sababu ya soko haiko vizuri ikasumbua. So unaweza weka tangi wapomoe tena, na unajua kama tumeweka SDA maji 2014 mpaka sasa hivi tangi yao haijai pasuka mpaka leo. Tangi zao ni specialized. Lengo letu kubwa ni kusupport mahali serikali haijafika, tunaweka mkono kwa ushirikiano ambayo itasaidia.
Week, my colleagues and I have conducted environmental talks to 16 different schools. One key practice we mentioned for keeping our environment clean is avoiding the use of plastic bottles to drink water. After conducting the environmental talks, we distributed 10,000 reusable bottles to the selected 16 schools. We are witnessing the launch of a water tap station.
That has been installed to serve our schools and the community with clean drinking water.
Thank you.
I wish to encourage our children to be on the forefront in conserving the environment.
Pati Makokha Mamai, Runinga ya Magharibi, Kaunti ya Bungoma.